Magonjwa ya kiakili ni magonjwa ambayo yanaweza kumpata mtu yoyote, mtoto au mtu mzima. Ni hali ambayo inampelekea mtu kukosa uwezo wa kuelekeza hisia zake na hata kufikia kiwango cha kufanya mambo yasiyo ya kawaida.
Kitu kidogo anaweza lia. So it became stressful to us, but we really didn't know.
Watoto ambao wamelelewa na wazazi ambao wako na matatizo ya akili ni kwamba hata wao wataathirika.
Mental illness is not something new right now.
A mentally deranged parent may not provide leadership. Na watoto wanataka leadership.
Kuna hali inayomfanya mtu kukosa kudhibiti tabia zingine kama vile kujisemeza mwenyewe na hata kufikia kiwango cha kujitia kitanzi. Kuna aina nyingi ya magonjwa ya kiakili, kwa mfano kuchanganyikiwa akili au kipenda schizophrenia, Alzheimer's ambayo huwapata wakongwe na vilevile pia yale huwapata watoto wadogo almaarufu autism.
The types of mental illness, ama kwa Kiswahili aina tofauti za magonjwa ya akili. Kidogo changamoto kubwa ni kwamba katika lugha zetu za Kiafrika magonjwa ya akili yote huwa yanajumuishwa kama ugonjwa mmoja ama mawili hivi. Kwa mfano, watu wengi husema mtu amerukwa na akili ama amekuwa mwendawazimu, na ukitazama katika lugha zetu nyingi hilo ndilo jina ambalo linatumika. Pia katika tamaduni zetu unaweza kuta watu wakiwa wanajaribu kutafsiri huu wendawazimu wakisema kwamba pengine mtu amerogwa.
Maradhi ya akili yamekithiri pakubwa sana, na Daktari Gakinya anahoji kuwa mtoto aliyelelewa na mzazi aliye na tatizo la akili huathirika pakubwa sana.
Ni muhimu mtoto kuelezwa, lakini aelezwe katika lugha ambayo inafaa kwa umri wake. Sababu mtoto wa umri wa miaka 7 hautampa information kama mtoto wa umri wa miaka 15 kwa mfano. Na ni vyema watoto wajue tofauti zilizoingia katika jamii zao zimetokana na nini. Sababu pengine huyu mzazi alikuwa anamudu mambo yote ya jamii yake, lakini sasa hawezi. Na mtoto ni sharti aelezwe ni kwa nini mambo hayawezekani. Asipoelezwa atakuwa na confusion, atakuwa na mshangao kwamba huyu mama alikuwa yuwafanya haya mambo, sasa hafanyi.
Kwa mara nyingi watoto hawa huwa hawaelezewi waziwazi ni tatizo lipi linalowakumba wazazi wao, na hivyo huwafanya kujihusisha na mambo yasiyostahili.
Changamoto ya kwanza ni ya kwamba hatukuwa na uhuru wa kucheza kama watoto wengine ama wa kufanya vitu zenye tunafaa kufanya kwa nyumba kama watoto wengine. Kitu ya kwanza, ku watch TV, movies, hizi vitu zenye vipindi zenye watoto wana watch, kuangalia nyimbo ama kusikiza nyimbo kwa sauti kubwa, and yet she is a singer, she trained us to sing. So you sing loudly in the house, the noise inamhit kwa kichwa sana. Lazima niende cinema nilipe pesa. Ndio nipate hiyo pesa nitatoa wapi? Juu siwezi ambia mzazi ninataka pesa niende cinema, niende movie. So akinipea, nikitafuta pesa, ninaiba pesa kwa baba yangu. Ndio niende ni watch movie. Ama ninatafuta kitu nyumbani niibe, niuze, alafu nipate pesa ya kwenda ku watch movie. Hivyo ndio tabia zilianza kupanda panda hivyo. Alafu pia issue ya pesa, kwa sababu baba hana pesa nyingi na anatulipia masomo, anatununulia chakula, kila kitu. Pia hakuweza kuwa anatununulia nguo zenye tunahitaji, hakuweza kutupea vitu extra zenye watoto wanahitaji kama toys na nini. So hizo vitu kaa toys hatungewahi nunuliwa, tulijua kabisa.
Kulingana na mtaalamu wetu Daktari Gakinya, ni vema watoto hawa kuwa na ufahamu wa tatizo la mzazi ili wapate msaada wa mapema kabla ya maisha yao kuathirika.
Sababu magonjwa yote yanaleta kitu tunaweza kusema responsibility kwa mtoto, ambayo sio responsibility ya utoto, ni responsibility ya watu wazima. Okay? So what that does is that it denies the child an opportunity to be a child when they were supposed to be children. And because they are assuming responsibility, inakuwa ni changamoto kwao, sababu anataka ku provide kwa yule mzazi na hana mahali pengine pa kutoa pesa. So you'll find like a child may become a thief, but they did not intend to be thieves.
They just have to make sure their parents and their siblings are eating. Okay? A girl may become a prostitute. Do they tend to be prostitutes? No. But there's a man who is offering something that is supposed to be able to sort out the problem that you have at that point in time.
Baraka kama mtoto aliyeathirika sana kutokana na hali ya mama yake ambaye alikuwa na tatizo la akili, iliwachukua muda kuelewa hali ya mama yao hadi jamaa zake walipowaelezea mabadiliko yaliyowafika kama familia.
Kwangu mi binafsi kitu yenye niliona ilisaidia sana mama yangu na pia sisi ni marafiki zake. Marafiki zake hawakumtupa, walimuunderstand, wakamuelewa, walikuwa na yeye, walisimama na yeye. Kwanza hao ndio walikuwa wanatusaidia sisi kama watoto, wanatuambia msifanye hivi, ukifanya hiyo mama yako atakasirika. Mama yako akisema fanya hivi, fanya hivyo, usibishane na yeye. That's how she is. Ndio tukaanza kurealize ukimuunderstand inakuwa rahisi kwake. Na pia baba yetu akakuwa mpole sana, hakuwahi ongea vibaya, hakuwahi muongelesha vibaya. Kila wakati mama, hata mama akiongea, baba alikuwa anamuelewa, anakuwa mpole, anakuja kando anatuambia mama yenu hayuko sawa, tafadhali fanyeni hivi na hivi.
Swali ni je, jamii imechangia vipi hali ya maisha ya watoto hawa kudorora?
Akiwa ni mtoto wanamficha kwa nyumba, hawataki kuexpose yeye aonekane. Watu wa media hawatakikani kujua. Saa zingine watu wa media ndio wanaangaza, lakini wengi wanaona, wana stigmatize. Yeah. Even now COVID is stigmatized. Ukijulikana huko na COVID, wanasema ona huyo mtu wa COVID. Yeah. So we must create awareness. The best medicine ni awareness.
Daktari Gakinya anashauri kwamba ni vema kutembelea hospitali mara moja kwa mwaka ili kufanyiwa vipimo vya akili. Hii itakufanya uwe katika nafasi nzuri ya kupata matibabu ya mapema au hata kuzuia mambo ambayo yanaweza kuathiri akili yako.
Ni vyema jinsi watu huenda hospitali wanakaguliwa, wanaambiwa hauna ugonjwa wowote kwa mwili wako. Ni vyema pia watu kwa kukaguliwa waangalie kama wana ugonjwa wowote wa kiakili. Sababu sio magonjwa yote ya kiakili yanafanya mtu akaenda sokoni kukimbia. Mengine yanaathiri jinsi unavyotangamana na watu, jinsi unavyotangamana na jamii yako, na jinsi unavyofanya kazi zako. Na yanaathiri kazi hizi na utangamano huu. Kwa hivyo ni muhimu, if you could, kama yawezekana, unachukua nafasi hata kama ni mara moja kwa mwaka, unamtembelea daktari wa akili, unapata vipimo na unaelezwa jinsi ulivyo, na pia unaelezwa jinsi utakavyoweza kuishi bila kuathirika na mambo mengi.
Chanzo cha magonjwa ya kiakili ni kama vile uraibu wa dawa za kulevya, maumbile, msiba, magonjwa ya zinaa, kupoteza ajira, ukongwe, wasiwasi mwingi na kadhalika. Ili kujizuia na magonjwa ya kiakili, unapaswa kula vizuri, kutatua mambo yako kwa wakati na kupata matibabu inavyostahili. Kwenye makala ya Mwanga wa Afya, mimi ni Cate Kulo.